Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kuna msemo unasema omba yasikukute. Jambo ambalo lilimkuta mama huyu liliwagusa watu wengi. Pamoja na upendo wote aliokuwa nao kwa mume wake, huwezi kuamini kile kitu ambacho ndugu wa mume wake walimfanyia mwanamke huyu baada ya mume wake kufariki. Utamsikia akiongea.
It was so painful. Even the time of
Ilikuwa maumivu makali sana. Hata wakati tulipokusanyika, wakati wa mazishi, yani kwenye vikao vyovyote vile, walikuwa hawanipi hata chakula.
gathering, of time of burial, meetings, they could not give me.
Mwanamke huyu amepitia majaribu makubwa sana kwenye maisha yake. Yaani tangu utoto wake, maisha yake siku zote alikuwa na matatizo na mateso kutoka kwa mama yake, ambayo alipelekea kuolewa akiwa na umri mdogo sana. Mume wake baadaye alipata ukimwi na walilazimika kubaki pamoja kana kwamba waliupata pamoja.
It was so painful, painful
Kiukweli ilikuwa ni maumivu makali sana.
to open up to a man, whether
Yaani unajijua kabisa hauna ugonjwa wowote, alafu unakwenda kumvulia nguo mwanaume ambaye unajua kwamba ana ukimwi. Kiukweli iliniuma sana.
serve him.
Na nililazimishwa kufanya hivyo wakisema kwamba ni lazima nimpe haki yake ya ndoa. Nikiwa kama mwanamke ilikuwa ni maumivu makali kwangu mpaka nashindwa kuelezea.
So much.
Kisa chake unaweza ukahisi kama ni kisa cha kawaida, lakini endapo utaisikiliza hadithi hii mpaka mwisho na kuahidi, ni lazima moyo wako utaguswa. Leo tuko Kenya. Ilikuwa safari ndefu mpaka kufika hapa, lakini hatimaye tumefika salama.
Hello. How are you?
I'm good.
I'm here now at your place.
Wow, welcome.
Kiukweli
Thank you very
Feel at home?
leo mama yetu ametukaribisha nyumbani kwa bashasha, na anasema kwamba huwa hapokei wageni mara kwa mara, na kitendo cha yeye kutuona kimemfanya awe na furaha na anaamini atakwenda kuwa na amani. Alikumbana na changamoto ambazo kama ni mtu mwingine ni lazima angevunjika moyo.
Okay, my name's Lydia Gathoni Muiruri. Muiruri is my dad who brought me up. I was born in Nyeri
Nilizaliwa Nyeri Rogoro, sehemu moja inayoitwa Irori, ya baba yangu James Murigo, na mwanaume huyu alinikataa kwa sababu nilizaliwa msichana, na kwenye familia yetu tulizaliwa wasichana watatu, na kuzaliwa msichana ndio ilikuwa sababu ya kukataliwa.
by a man called James Murigo. That man rejected me because I was born a girl, and we were born 3 girls.
Baada ya muda, mama yangu aliondoka nyumbani na kuanza mapambano yake.
So through that rejection, my mother went and started struggling.
Wakati akiwa bado anahangaika na maisha, aliweza kukutana na mwanaume ambaye alikuwa akiitwa Muru, na ndiye akawa mume wake.
While she was still struggling, she got a man called Muiruri, and she was married.
Huyo baba alikuwa na roho nzuri sana, alinilea vizuri mpaka alipofariki.
The man was so good, he brought me up until he died 2017.
Lydia hakuwa na maisha mazuri kama watoto wengine. Hakupata furaha kutoka kwa wazazi wake, na kwa upande wa elimu yake hakuweza kuhitimu kutokana na kebei za wazazi wake na maisha magumu aliyokuwa nayo.
Okay, my mother used to treat me very badly, even though she loved me.
Mama yangu alikuwa akinitendea ubaya sana, na hiyo yote ni kwa sababu anapokaa na kukumbuka namna alivyokuwa akiishi na mume wake mpaka wakaachana, alikuwa akihisi kama mimi ndio ambaye nimetengeneza mazingira hayo ya wao kuachana.
Now the rejection she had my husband, she used to see I'm the one who caused now the situation to be like that.
Na kitu kidogo tu alikuwa akinipiga nusu kuniua.
She used to beat me, she used to abuse me.
Yaani kwenye maisha yangu ya elimu sikutulia sehemu moja, nilihamahama shule, yaani kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba nimesoma shule 6.
The schools I went, we were supposed to be in 7 schools from class 1 to class 7, and I went for 6 schools. So I didn't have a background of education because of that rejection.
Hivyo sikupata msingi mzuri wa elimu yangu kutokana na kukataliwa na wazazi wangu.
And when I went to secondary, while I was just only now catching up, then I was the reason I was transferred is because men are greeting me, men are looking up to me, and I was still a girl and I was still a virgin.
Na nilipofika sekondari nilikuwa nikienda shule kama kawaida. Na kilichokuwa kinafanya nihamishwe shule mara kwa mara ilikuwa ni kwa sababu tu vile kila shule ninayofika wanaume wamekuwa wakinichangamkia, wakinisalimia, na kipindi hiko nilikuwa bado ni binti mdogo, tena nilikuwa bado ni bikira. Kiukweli nilikuwa na neema kubwa sana ya kupendwa na watu, lakini mama yangu alishindwa kunielewa.
But my mother could never understand.
So you are that beautiful when you are young, and so that made a fool.
Very beautiful men, very beautiful,
Tell us about it. Give us.
Sote tunajua maana nzuri ya jina mama kwa mtoto, lakini wakati huo mama yake hakuwa mtu mzuri hata kidogo.
very beautiful men used to come.
Kiukweli wanaume wazuri walikuwa wakinifuata mara kwa mara, na kitendo hiko cha wanaume kunifuata nyumbani, kunisalimia, kilikuwa kinamkera sana mama.
Young men used to come to our place. And when they come, my mother come and chase them, abuse them, just like that.
Na walipokuwa wanakuja, mama yangu alikuwa akiwafukuza, na baadaye ninapata kipigo ambacho sio cha kawaida.
And I will be beaten later. So when I was changed from now the government school, I went to private school.
Na hivyo ndivyo ilipelekea mimi kutoka shule ya serikali na kwenda shule binafsi. Na huko ndiko nilikokutana na mwanaume aitwaye Gesuke.
That's where I got a man called Gichuki.
Mwanaume huyu alinipenda sana, ndipo nikaolewa, na niliolewa kwa sababu tu ya mateso ya mama yangu.
And that man loved me. I got married. And when I got married, it was because of the abuse of my mother. And still, even if she used to abuse me, I was still a virgin.
Kuna makosa ambayo wazazi huyafanya kwa watoto wao, Na mara nyingi makosa hayo hupelekea watoto hao kuja kuishi maisha mabaya sana. Unaposikia kwamba aliolewa, najua unaweza ukadhani kwamba kulikuwa na sherehe ya harusi, lakini sivyo ilivyokuwa.
I loved him normally, but I didn't have that love deep. I really got to love.
Nilimpenda kama kawaida, lakini sikuwa na upendo wa kweli kwake, na watu walikuwa wakijua kama nampenda kweli.
And he used a trick
Na kiukweli alikuwa akitumia mbinu nyingi sana kwa sababu hakuweza kuniteka moja kwa moja.
because he could not manage me casually. So they decided there is a party.
Na siku moja waliniita, Gathoni, uje leo kuna sherehe.
And I was told, Gathoni, take you to a party.
Kumbe ilikuwa ni sherehe ya mtego.
There is a party. And we came a house like this one.
Tulifika nyumbani kwa mwanaume huyo tukiwa wasichana na wanaume wengine.
It was for a man, and we were several girls.
Na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba, tulivyofika kwenye hiyo nyumba ilikuwa ni saa 5 asubuhi, lakini nilikuta kila kitu kipo tayari.
We entered that house at 11 a.m.
Unaweza ukasema kwamba walifanya maandalizi siku iliyopita.
When we entered the house, we met food are ready, everything is okay.
Nilikuta chakula kipo tayari, wamepamba vizuri.
And I asked them, when did you cook? And they have already taken food.
Nikauliza, chakula kimepikwa saa ngapi? Wakaniambia kwamba hiko mbona kilikuwepo na kilikuwa kinakusubiri wewe tu.
They told me, we are waiting for you now to eat. You can continue eating. They have put food here.
Na ghafla nikaona kila mtu pale kwenye ile nyumba yuko bize na mambo yake.
One guy took utensils to go and wash.
Mara huyu ametoka ameenda nje kuosha vyombo, mwingine ametoka amechukua sabuni amempelekea huyu ambaye yuko nje ameenda kuosha vyombo, mwingine amesema ndani kuna joto, ngoja nikakae nje.
The other one took soap to take to the other one. The other one said, I have forgotten this. And the man said, the two men, one said, let me go and take cigarette.
Mwanaume mwingine naye akatoka akasema anaenda kufuata sigara, alikuwa anataka avute sigara.
The other one said, oh, and this man has stayed a lot.
Nikashangaa mbona kila mtu yuko bize hivi? Lakini mwisho wa siku nikajikuta tuko ndani wawili tu, mimi na huyo kijana.
Now the owner of the house. I stayed outside just like that.
Na kitu cha ajabu ni kwamba yule mwanaume wa mwisho kutoka ambaye tulikopo naye pale, alivyotoka tu akafunga mlango.
Let me go and check. Now we were left with the two of us. When the man walked out, they closed the door outside.
Na hapo ndipo nilipopata ujauzito wangu wa kwanza ambao nilimzaa mtoto wangu wa kiume.
The last man. That's how I was left in the house, and that's how I got my first son, because I conceived immediately.
Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba alijifungua mtoto wake wa kwanza huku mama yake akidhani yuko shuleni. Hakukuwa na jinsi yoyote ambayo Lydia angeweza kubadili hali hiyo. Alilazimika kupigana vita hiyo ambayo si kila mtu angeweza kuvumilia.
But now when I got pregnant, there was no way now I just decided now to give in. When after that, my mother decided now to chase me away from Embu, because I was transferred from
Nilipopata ujauzito sikuwa na njia ya kujinasua. Mama yangu aliamua kunifukuza kutoka nyumbani na ndipo nikaenda kuishi na dada yangu mkubwa. Baadaye aliniambia nirudi nyumbani, lakini niliporejea nyumbani nilikuwa tayari na mimba.
Kangundo-ini, and I was taken to Embu to stay with my elder sister. Then she said, you are harlot. Come back home and stay at home. When I went at home, I was already pregnant. So one day I decided, I had even the gift of the man, because now I didn't have choice.
Siku moja niliamua kwenda kumtafuta baba wa mtoto wangu ili kuona kama angekubali ujauzito huo. Nilipofika nilikuta yeye na wenzake wameenda kucheza mpira.
Now, and I decided to go to check for him whether he will accept this pregnancy or he won't.
Niliingia nyumbani hapo, nikaandaa chakula vizuri, nikaenda kuchota maji na wadogo zangu.
When I went, I met they have gone a place called Kangaru to go, there was a football.
Lakini niliporejea nyumbani, mama yangu alinipiga vibaya sana hadi mwili wangu ukajaa michubuko.
They have taken students there. And
Hata hivyo, sikuwa na mahali pa kwenda.
I opened the door, I cooked, I was with my siblings,
Niliamua kurudi kwa mpenzi wangu. Yaani nilirudi kwa mpenzi wangu nikiwa na majeraha vibaya mno.
last born and second last, so that I may not be held by this man.
Yaani nilikuwa na michubuko mingi sana kwenye mabega, shingoni, mgongoni ndio usiseme. Yaani unaweza ukadhani kama ni mwizi aliyekamatwa na kupigwa na umati wa watu.
When I went back, I was beaten to an extent. I had wounds even when I went to my husband.
Nikasema nikiendelea kukaa nyumbani mama ataniua, na ndio maana nikaamua kuondoka kwenda kuishi kwa mpenzi wangu.
I had wounds in my shoulder, in my back, whatever. And when I went there, I didn't go with my bag. In fact, it was just only my bag.
Na kiukweli nilienda kwa mwanaume wangu bila begi la nguo.
That time there was no bags because I went, it was 1982.
Nilipofika nikamwambia nimekuja kwako. Akaniuliza vitu vyako viko wapi?
I went and put bag under a tree.
Nikamjibu sina kitu chochote, utaninunulia. Akasema yeye huo mwezi hajalipwa mshahara, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kupata pesa za kununua nguo.
But everyone, they were witches, so nobody could pick it.
Basi baadaye kuniambia hivyo, nikamwambia wala usijali mume wangu, mimi nitavaa suruali yako na shati lako.
I left it there. I went to the house. I cooked for my dear. And when he came lunchtime, I told I have come.
Akasema oh, kama unaweza hivyo basi ni sawa, tutaendelea kuishi.
He asked me, where are the clothes?
Na pia akasema jisikie kama uko nyumbani.
I don't have clothes, you will buy for me.
Nikasema oh, kwa kuwa amekubali mimi niendelee kuishi hapa, nikamwambia basi acha nitoke niende nilifuate begi sehemu ambapo nilikuwa nimelihifadhi.
He said, okay. But you know, we are not paid the salary. And I told him, I wear your trouser and your shirt. He said, it's okay. Just feel at home. I said, oh, so the man has accepted. So I told him, let's go and pick my bag where I left.
Na hapo ndipo maisha yake yalipoanza kugeuka kuwa giza. Huu ulikuwa mwanzo wa safari yake ya huzuni.
And I got married now. And we continued our life.
Niliolewa na tukaanza maisha yetu kama kawaida.
We got the firstborn, second born, third born, fourth born, fifth born.
Tulijaliwa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, na wakati nilipokuwa nakaribia kupata mtoto wa sita, yeye alikuwa mgonjwa sana na alikuwa huko Mombasa.
And now at the time of fifth born, he was very sick and he was at Mombasa. God spoke to me. That time God used to speak to me through writing in the wall.
Katika kipindi hicho, Mungu alinena nami kwa njia ya maandiko ukutani. Nilikuwa nikifanya maombi na ghafla nikaona maandishi yameandikwa ukutani.
And I was praying, wrote HIV AIDS. I asked God, what is this?
Nikamuuliza Mungu, hii ni nini?
Mungu alinijibu wazi kwamba mume wangu alikuwa na ukimwi, na hapo ndipo nikahisi dunia yote nimeibeba, lakini sikujua nitaelekea wapi.
And God spoke to me very clear that my husband is HIV positive. I started praying, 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 praying. I didn't know how to go about it.
Nilianza kuomba sana. Wakati huo hakuna mtu ambaye angekuwa tayari kusikia kwamba ana maambukizi ya HIV.
I didn't know who I'll tell, because that time nobody could want to hear about HIV.
Yaani ilikuwa ni ugonjwa hatari sana ukiogopewa miaka hiyo.
That was 95.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1995.
Nobody could hear about now HIV.
Nikasema ni lazima nibebe siri hii peke yangu.
And I decided now to keep quiet with my problem.
Siku moja nilipokuwa shambani, nilimuona mume wangu akija.
And one day while we were in the garden, I saw him coming.
Nilitetemeka, nikamwambia Mungu, nifanyaje? Huyu mwanaume yuko hapa, ni mgonjwa, nifanyaje? Mungu alinijibu kwa sauti, hautakufa kwa sababu ya ukimwi, usimkimbie.
I was shocked. And I asked God, what am I going to do? He has come. He is HIV positive. What am I going to do? God spoke to me very clear, with a clear sound, that you will never die because of AIDS. Don't refuse him. That's how now we stayed together. But it was so painful, painful
Hivyo nilibaki naye, lakini ilikuwa maumivu makali sana moyoni mwangu.
to open up to a man.
Unajua mwanaume ni mgonjwa, wewe ni mzima, lakini bado unapaswa kumhudumia ukiwa kama mke kwake.
You know the man is positive, you are negative, and you have to serve him.
Ilikuwa ni maumivu makali sana kwangu, na ninaomba watu wasinielewe vibaya kwa kuongea hivyo.
You have to give him his as a woman.
Sikuwa na maana ya kumnyanyapaa, lakini nilikuwa nikilazimika kumpa tendo la ndoa angali yeye akiwa ameathirika.
It was so painful to me. It wounded me so
Kisayansi, kugundua kwamba mwenzi wako ni mgonjwa wa ukimwi na wewe ni mzima haimaanishi ndio mwisho wa uhusiano wenu. Hali hii kisayansi inaitwa serodiscordant relationship. Lakini sidhani hata kama kwako hii hali inaweza ikawa ni ya kawaida. Lydia alilazimika kuwa jasiri kwa sababu alikuwa anapitia mateso makubwa sana, huku akinyanyaswa na kila mtu na hata familia yake pia.
He got sick completely now. I used to go a place called Orobrozat. Even the relatives didn't help me at all. Brothers and sisters, they didn't help me. Okay, my mother, they had my sister who was sick, my parents. But the other family, nobody stood the gap. Just only one man who used to take him to the hospital.
Ilikuwa ni mtu mmoja tu alikuwa akimsaidia kumpeleka hospitalini.
I used to look for transport. And him, he will take him to the hospital.
Hatimaye alifariki tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 1997.
Now, at that time he died, 1997. It was October 1st.
Baada ya kifo chake, hali yangu ilizidi kuwa mbaya sana.
Now the worst stage which I went through, it is rejection.
Nilikataliwa kila mahali, yaani kila nilikokuwa nikipita, watu walikuwa wakinikataa.
I used to go to market.
Sokoni, kwenye vikundi vya akina mama, hata kanisani pia walikuwa wakinitenga.
People say this is the woman that the husband died because of AIDS.
Wakati wa mazishi vile vile, hata pesa zilizochangwa zilichukuliwa na mama mkwe wangu.
When I go to chamas, to the fellowships, to churches, I was rejected all over.
Mimi na watoto wangu tuliachwa bila msaada wowote.
And to make the matter worse, even the money which was raised the time of burial, nobody, I was not given. It was given to my mother-in-law. That I will die, and my two last borns will die, and the bigger ones will die because they were serving their father. It was so painful.
Badala ya kupata faraja baada ya msiba wa mume wake, alizidi kushuhudia ukatili usio wa kawaida. Hakuna aliyemjali wala kumhurumia.
If they give me a cup of tea, they will put it under the
Walinitenga kabisa. Hata waliponipa kikombe cha chai kwa ajili ya kuandaa chai yangu, walikiweka majivu ili mradi tu nioshe mwenyewe, wakihofia kwamba ningewaambukiza ukimwi.
ash, wash with ash, because
Kiukweli walinitenga sana.
I'm so surprised now with the HIV. But I had three women.
Lakini katika yote haya kulikuwa na wanawake watatu ambao walikuwa wakisimama nami.
One from an elder woman from just around,
Mama Kifuga, Mama Keshi na mwingine jirani yangu.
Wadogo. There is another one, Mama Kifugi. There is another Mama Wangeshi.
Hao pekee ndio ambao walinipatia chakula.
They used to give us food, just only three, the whole area. Things which came even from my mother.
Mama yangu alikuja, lakini hakunipa hata kijiko cha chakula. Vitu alivyokuja navyo vilichukuliwa na familia ya mume wangu.
My mother, they were well up that time. So she came carrying sugar, what, food, I just even
Hata kanisa lilipoona kwamba sifaidiki na misaada yao wanayonipatia, walianza kuleta vitu nyumbani kwangu kwa siri. Hivyo ndivyo nilivyoweza kuwalisha watoto wangu.
away. People used to come instead. In fact, the Church of KAG, when they realized that I'm not given the things, Now they used to come and direct everything to my house. That's the time I was left with something to give to my children.
Baada ya kifo cha mume wake, alidhani hali huenda ingetulia, lakini badala yake maisha yake yalizidi kuwa mabaya mno.
After the death of my husband, now the things become worse, more than what I think.
Baada ya kifo cha mume wangu, mambo yakawa mabaya zaidi.
I sent my second born to go and look for
Siku moja nilimtuma mwanangu wa pili kwenda kutafuta miti huko porini.
a wood
Nilitaka kupanua jiko letu ili watoto wangu waweze kufanyiwa sherehe za tohara, na hiyo yote ni baada ya kufanyiwa sherehe hizo kuwe na sehemu ambayo watakuwa wamekaa.
piece of yeah, that I wanted to extend the kitchen so that when they will go for circumcision, they will get a place to stay. When my son went and came with two timbers like this, my brother-in-law, the first one,
Wakati mwanangu alipoenda porini na kurudi, alikuwa amebeba miti miwili. Shemeji yangu yule wa kwanza ambaye ndo kaka yake mume wangu alikuja. Yaani kiukweli mwanaume huyo alinidhalilisha sana.
that man abused me more
Alikuwa na panga. Alikuja na mabinti zake watatu ambao pia wamebeba mapanga mkononi, na kila kitu alichokuwa amebeba kilikuwa ni kwa ajili ya kunipiga.
The three daughters were with pangas, and whatever they had carried, they carried their things to beat me.
Shemeji yangu pia alikuja na mke wake.
The brother-in-law and even the wife. When they came, I asked them,
Wote walikuja kwa lengo moja la kunipiga. Walipofika hapo nyumbani, nikawauliza, Waweru, mmekuja hapa na mke wako pamoja na watoto wako kunipiga?
Waweru, you have come here with your wife and with your children.
Je, mume wangu atatoka kaburini aje kunitetea?
Will my husband come out of the grave and come and fight for me?
Akaniambia kwamba sina chochote katika familia hii na ni lazima niondoke, na wakasema kwamba mimi ndiye ambaye nimemuua ndugu yake.
Told me there is nothing and I must go. I'm the one who made their brother.
Wakati huu alichoambiwa kilikuwa kiko wazi kabisa. Ilimbidi aondoke katika familia hiyo bila kitu chochote. Hata watoto wake pia aliwaacha. Hakuwa na haki yoyote kwa sababu tayari alishahukumiwa kuwa hana nafasi katika familia hiyo.
My sister died and my husband died.
Dada yangu alikufa na mume wangu pia alikufa.
So I came to Nairobi.
Kwa hiyo niliamua kuondoka na kuja Nairobi.
And when I came there, I stayed to my sister's where she used to stay because she was a teacher.
Baada ya kufika Nairobi, nilienda kwa dada yangu mahali alipokuwa akiishi kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu. Lakini mama yangu mzazi alinifukuza usiku wa saa 5.
My blood mother chased me away.
Maisha yangu yalikuwa ni magumu sana kila sehemu nilipokuwa nikijaribu kutia mguu.
11 p.m.
Lakini kila mtu ambaye alikuwa akiniona hawakuwa wakijua kama nilikuwa napitia changamoto ngumu kama hizo, kwa sababu uso wangu haukuonyesha mateso yoyote ambayo nilikuwa nikipitia.
I used to stay in the church, borrow somebody to give me 20 bob that I may take a cup of tea and mandazi.
Nilikuwa nikiishi kanisani na nilikuwa nikiomba watu pesa, mtu aweze kunipatia hata shilingi 20 ya Kenya ili nipate kikombe cha chai na kipande kimoja cha andazi.
If the church is closed, I used to go to a hotel where they kept 24 and just sat there.
Na basi kama kanisa litakuwa limefungwa, nilikuwa nikienda katika hoteli fulani hivi ambayo ilikuwa inafanya kazi masaa 24. Basi nikawa ninakaa hapo nje na mlinzi, na hapo ndipo palikuwa makazi yangu usiku kucha.
And I stayed with watchman seated where the watchman sat.
Watu wengi wanaweza wakatumia umaskini wako, matatizo yako na udhaifu wako kwa manufaa yao, na hiyo ndiyo iliyomtokea Lydia. Mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Kinyadui, lakini kwa sasa ni marehemu, alitumia hali yangu ngumu kwa manufaa yake mwenyewe.
One of the person who was called no longer alive, he took advantage of
Aliniambia kuwa huko Ndikashidia kuna nyumba ambazo ninaweza nikapata kwa bei ya chini.
told me that in Gachie there are some houses where you can go and you can get for 300 and 500, and you will be possible to pay.
Akasema kuna nyumba ambazo ninaweza nikalipia kodi 300 au hata 500, pesa ambayo ningeweza kulipa. Kwa hiyo nilienda. Wakati huo hakukuwa na simu nyingi, maana hiyo ilikuwa ni mwaka 2000 huko.
So I that time there was no phones. It was
Nilipofika huko, yule mtu nikawa kama simuelewi.
When I went, the man tried, he went inside and he prayed until, because it was a holiday, we didn't get
Tulipofika hapo kwenye hiyo nyumba, aliingia ndani, lakini kwa kusita sana. Basi akaingia mpaka ndani kabisa. Lakini kwa namna nilivyokuwa namuona, nilikuwa nahisi kama kulikuwa kuna shida. Na kwa kuwa ilikuwa ni siku ya mapumziko, hatukupata gari la haraka kuweza kurudi mjini.
vehicle to come to town. When we came to town, we didn't get where we sleep.
Lakini tulipofika mjini majira ya usiku, kutokana na usafiri kuwa shida, nilikuta kanisa ambalo nilikuwa nikilala lilikuwa limeshafungwa, hivyo sikuweza kupata mahali pa kulala.
So you could not get somewhere to sleep. The man told me, let me check for a room for you, you sleep.
Yule mtu akaniambia kwamba ngoja nitafute chumba upate sehemu ya kulala.
He checked for a room.
Alitafuta chumba, nami nikiwa mjinga wakati huo sikujua kuwa nilipaswa kuomba risiti ya malipo kwa ajili ya hiko chumba.
I'm a foolish. I was a foolish that time. I didn't knew that I need to ask for receipts for the house.
Kwa hiyo yeye ndiye ambaye alikuwa amebaki na risiti, nami nikaingia ndani nikalala.
So he was left with the receipt. And I went and slept.
Usiku baada ya saa 6 hivi kupita, nilisikia mtu akibisha hodi,
After past midnight, I heard somebody knocking. I said, I don't open.
na mimi nikasema ngoja nisifungue.
But the watchman came and told me, you have house is not yours.
Lakini mlinzi alitoa sauti na kusema kwamba natakiwa nifungue kwa sababu hiko chumba sio changu na kuna mtu ambaye alishakilipia muda mrefu na ana risiti ya hiko chumba, hivyo ikabidi na mimi nifungue.
There is somebody with a receipt. So I opened. When I opened to look, there was that time their thugs are climbing the walls.
Nilipofungua mlango kutazama, ilikuwa ni wakati ambao wale watu waliogonga kumbe walikuwa na lengo lao, na ubaya ni kwamba kwenye vile vyumba vya hiyo loji hata upige vipi kelele hakuna mtu wa kukuokoa.
They want to go and count what they have stolen. So I was asking myself, what shall I do? In the lodging or those guest rooms, even if you scream, nobody can rescue you.
Mtu yule alitumia nafasi hiyo kunidhalilisha, na ndipo nilipopata ujauzito. Hapo ndipo nililia kwa uchungu zaidi kuliko wakati wowote kwenye maisha yangu.
So the man took that advantage, and immediately I got pregnant. This is where I cried more than I have never cried. Because I asked God, I got married when I was not saved.
Nikamuuliza Mungu, wakati ninaolewa sikuwa nimeokoka na nilikuwa bikira. Kwa sasa nimeokoka, lakini umeniacha nipate ujauzito.
And I was a virgin.
Nikasema kimoyomoyo, nitaitoa hii mimba.
Now I'm saved.
Lakini Mungu alinena nami kwa uwazi kabisa, usitoe mimba, na ukiitoa nitakutoa wewe.
And you have let me to be pregnant. I said, I'll remove this pregnancy. God spoke to me very clear. Do not abort. And if you abort, I'll abort you.
Wakati huu alikwenda kuachwa bila mlezi hata mmoja. Walimfukuza kanisani kwa sababu alikuwa mjamzito. Wale waliokuwa marafiki zake walimkataa, na hata yule aliyempa mimba hakuwa na msaada wowote kwake. Lakini ikiwa wewe ni muumini, Mungu daima atakuwa upande wako.
I thank Apostle Jokayo.
Ninamshukuru sana Apostle Jokayo.
Jokayo took me like a child.
Jokayo alinichukulia kama mtoto wake.
He used to tell me, if you need to come to in my office, don't even knock unless there is somebody.
Alikuwa akiniambia, ukitaka kuja ofisini kwangu usihitaji hata kubisha hodi, isipokuwa kama kuna mtu mwingine ndani ndio utasubiri, lakini kama hamna mtu wewe ingia tu.
Just come. I found that a shoulder to cry on at that particular time.
Na yeye ndiye alikuwa mtu ambaye ninamtegemea wakati huo, na alikuwa mtu wa kunifariji muda wote. Haikuishia hapo, lakini huenda wakati huo ilikuwa ikionekana maisha yanaanza kuwa mazuri kwake kwa kiasi fulani, lakini aliamua kwenda kuwachukua watoto wake ili aweze kuishi nao.
When I went back to pick my children, I said, let me die with my children.
Niliporudi kuwachukua wanangu, nilisema ni bora nife na watoto wangu.
And I don't have a home, but I just decided to go and pick my children, stay wherever God will let us stay.
Sina nyumba, lakini niliamua tu kwenda kuwachukua watoto wangu nikae nao, na nikasema nitakaa popote ambako Mungu atatuweka.
And my sister gave me 3,000 to go and circumcise my son.
Dada yangu alinipa 3,000 ya Kenya niende kumtahiri mtoto wangu.
When I reached there, they called all of them.
Nilipofika huko, niliwakuta wote walikuwa wakininyoshea vidole na kunidhalilisha.
They abused me, every word in this world.
Kila neno baya walikuwa wakinitupia. Lakini kwa wakati huo Mungu alikuwa tayari ameshazungumza nami na kuniambia usiseme kitu chochote kwa sababu ananiandalia amani.
Every word you know, somebody can say. But God had already spoken to me. Don't speak anything now, because I was told to put water in my mouth. If you have water yourself, so me, I abused me.
Na akaniambia nikiwa na hasira niweke maji kinywani, hivyo atanizuia kurudisha maneno mabaya ninayotupiwa.
I didn't say anything. And I thank God because they have nothing to account me.
Na mimi kweli sikusema neno lolote. Namshukuru sana Mungu kwa sababu yeye amekuwa upande wangu siku zote.
And I came with my children.
Nilirudi na watoto wangu, tulipambana hadi tukapata nyumba ambayo nilikuwa nikilipa 700 huko Huruma.
We struggled until we got some house, which used to pay 700 at Huruma.
Nilipojifungua sikuwa na chochote, na sasa huyo ndiye mtoto wangu wa mwisho.
When I gave birth,
Lakini Mungu alituma watu wa kuweza kusimama na mimi katika matatizo.
I didn't have anything. The last born. But God sent people to stand.
Nilipokuwa nikiamua kutoka na kwenda kuomba msaada kwa watu, hakukuwa na mtu aliyeweza kunisaidia.
If I used to go and ask people to help me, nobody could help me.
Nilijitahidi sana. Nilitaka kufanya kazi katika kampuni mbalimbali, lakini baadhi ya kampuni nilipokwenda kwa ajili ya kufanya kazi walikuwa wakinikataa kabisa.
I went, I worked with some biscuit, I worked with some companies, but when I go to those companies, they used to at long last they reject me.
Nikawa najiuliza, kwa nini mimi sipati neema? Sikuweza kuelewa kabisa.
Why?
Me, I don't know. I think it's the same rejection.
Aliishi maisha magumu sana na Mungu alimuokoa.
I think it is the same which was even when I
Aliishi na mume wake ambaye alikuwa akiteseka na ukimwi, lakini yeye hakupata maambukizi. Familia yake ilijaribu kumharibia maisha yake, lakini alisimama hadi hii leo. Mwanamke huyu kiukweli anaishi maisha magumu sana, na sio yeye tu, bali pia yuko pamoja na watoto wake siku zote za maisha yake.
I thank God for where God has brought us now, because right we can't say that we are passing through rejection.
Kwa namna Mungu alivyotufikisha kwa sasa, namshukuru sana, kwa sababu kwa sasa hatuwezi kusema kwamba tunaishi katika mazingira ya kukataliwa.
It's just only that now the
Now, tell us the situation now.
diseases are too hot now to us.
Lakini kinachotuumiza zaidi ni kwamba kwa sasa magonjwa yanatuandama sana.
I have my third son who has been sick, had been wounds in his leg,
Nina mtoto wangu wa tatu ambaye amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu na mguu wake umejaa vidonda na vimekuwa vikimwendesha kwa muda mrefu sana.
and I told that
Na hospitalini walituambia kwamba kuna infection kwenye damu.
I don't know, they told us that it's infection in the blood.
Sasa amepewa dawa aina mbili ambazo ni gharama sana, na hizo dawa zinahitajika zinunuliwe.
Now he was given two expensive medicines, which used to buy. Right now I need support of my health because my health is poor.
Lakini sasa nahitaji msaada wa afya yangu pia, kwa sababu afya yangu pia ni mbaya. Kutembea pia natembea kwa shida, hata kufanya mambo mengine siwezi kufanya.
Walking is difficult. Even doing anything, I can't, so many things I can't do.
Siwezi kufua, siwezi hata kupiga magoti kufanya baadhi ya mambo.
I can't wash. I can't even kneel down to do some few things.
Nahitaji msaada kwa hilo. MRI inagharimu kama vile 8,500 na msaada wa endoscope ndo kabisa ni Ijumaa hii inayokuja.
I need a support for that MRI, it is 8,500. I need a support of endoscopy. And endoscopy now, it is emergency.
Ikiwa nitaweza kupata 8,500 itanisaidia sana, kwa sababu hata hapa kwenye hii nyumba bado sijailipia.
It is on Friday, this Friday. It is possible. I can, if I get 8,500, this house, it is not paid.
Sijui kama kesho itauzwa au tutaendelea kukaa.
I don't know whether tomorrow will be I don't know.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kutokana na changamoto aliyopitia mama huyu Najua utakuwa na neno lolote la kumwambia, hata kama huna la kumshauri, basi muombee Mungu tu changamoto zipungue kwenye maisha yake. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu.